Kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua ni kipindi ambacho ligi imesimama, lakini pia tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Simba Sports bado hawajatangaza kocha mkuu ambaye atakinoa kikosi hiko. Kwa namna ambavyo umepiga tathmini yako, makocha ambao wameondoka Simba, Fadlu Davids, lakini pia kaondoka Dimitar Pantev. Simba imesajili wachezaji wazuri sana msimu huu. Kwako wewe binafsi, Simba ndani ya uwanja wana mapungufu kutoka kwa wachezaji ama ni kweli makocha pia wana mapungufu ambao wameondoka kwenye hiki kikosi cha Simba?
Nadhani ni misimu minne Simba haijapata silverware, sio? Yeah, haijapata silverware yote. Before hapo ilikuwa ni timu ambayo imejengeka sana. Timu ambayo ilikuwa imesajili wachezaji ambao walikuwa ni very competent. Ukiniuliza kwa mfano, moja kati ya timu ambazo zilikuwa bora sana ni ile timu ambayo ilikuwa ina striker wanafunga sana, Mugalu, yule Emedi Kagere and watatu John Bocco. Sasa Simba ambao ulikuwa unaona the hunger and desire kwamba just unajua kufunga ndio unapata alama tatu. So hiyo hunger and desire hao ma striker walikuwa nao, wana njaa ya mafanikio, tamaa ya mafanikio, they can score kufunga tu, umeona. Leo hawapo eh? Sasa nyuma yao kuta Chama nani, alafu nyuma yake kidogo alikuwepo kina Manuel Okwi, Bernard Morrison alikuja naye kaweka
Hata kina Bwalya.
nani tija yake pale Bernard Morrison. So it's a team ambayo ilikuwa unaiona, si umeelewa eh? Na players wanacheza kwa determination ya hali ya juu sana. Na moja kati ya shida kubwa ambayo unaiona kwa sasa ni kwamba Simba haichezi kwa determination ile. Yani kwanza ndani ya uwanja hawachezi kwa ari. Unajua ile morale, unajua ile unaiona timu inacheza, wewe unaiangalia timu inavyocheza. Na ile unalosema nadhani unanielewa. Hata wenyewe wanachama wao na wapenzi tunajua kwamba wanachokifanya wachezaji, of course unasema wachezaji wazuri, lakini skills without determination, bila kuifanyia kazi hauwezi kuwa kupata achievement.
Wanaona.
Kupata mafanikio ni ngumu sana. Sasa mimi naona wachezaji sawa, unavyosema wachezaji wazuri, lakini heart kupigana, unajua ile kupigania the logo of the team bado ndiyo kitu kigumu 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 kwenye hii team katika kipindi cha karibuni. Penginepo kulikuwa kuna project ya mwalimu aliondoka, mwalimu Fadlu before mwalimu Pantev. Iwezekana ile disturb plan ya team, na huwezi jua, sengine Fadlu pia naye aliondoka kwa sababu kuna baadhi ya vitu havihitaji hakuvipata, akaona siwezi kupata mafanikio. Though wengine wanasema kwamba ni mega man ambaye alipata kutoka Raja Casablanca, lakini no, Fadlu aliondoka Raja akiwa na wadai kama sikosei. Umeelewa? Sasa ukisema kurudi, inawezekana pia naitumia hasira kusema bana, kuna vitu nimevihitaji sihitaji, yako mengi, sio wengine tunajua ndani mengi, unajua hawataki kusema. Kusema utaona kama, lakini bahati mbaya pia unajua viongozi wa hivi vilabu kusema sema hawapendi. Sio kusema, kuambiwa hawataki.
Hawapendi.
Kuambiwa huu ni ukweli, ukweli ni huu, basi hawataki kwa sababu they're there, kwa sababu pia kufurahisha wanachama wao na kueleza maneno ambayo yatawafurahisha wanachama wao wasione kama wanafanya. Sasa matokeo mabaya ndani ya uwanja ndio yanatengeneza taswira ya kusema okay, nyie mnasema timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, mbona tufanye vizuri? So that's the determination ambayo inakosekana kwa players. Lakini je, wanakosa nini? Is that motivation au wanakosa kitu gani? Kuna shida gani miongoni mwao? Which kwa utaratibu wa club wachezaji hawezi kuambia kitu chochote.
Hawezi kuongea.
Hawezi kuongea kwa sababu hata mikataba yao sidhani kama inawaruhusu kusema hivyo. But there's a problem kama sehemu ambayo unafuka moshi kuna shida, utaona kuna moto.
Sahihi.
Kama hakuna matokeo mazuri, huwezi ukalia kama bana timu inacheza vizuri na nini. Lakini nini inapigisha kelele watu? Simba si ishinda mechi tatu, tatu tatu hizi, sijui wakapiga tatu tatu kwenye mechi za ligi, sijui Fountain nani, sijui Namungo akafunga, walifunga JKT na nini.
Fountain, Namungo, Mbeya City.
Lakini hizo mechi, utofauti wa mechi hizo na mechi ya Simba na Azam, Simba na Singida Big Stars, Simba na Young Africans is different. Mechi ya Simba na Azam nadhani umekiona kilichotokea. Haya, 2 games CAF Champions League against Stade Malien, against Petro, umeona kilichotokea. Those are the big games ambazo unaweza ukaziona.
Hakukuwa na matokeo mazuri. And how can you say we are playing good? Sawa, inawezekana timu inatoka sehemu moja, unasema timu inatengeneza sana nafasi lakini haifungi. Haya, kutengeneza nafasi sana na kufunga na kutokufunga ndio imecheza vizuri. Ona eh? So unaweza usicheze vizuri sana ukavutia. Kucheza vizuri ni vipi? Ni kutokuvutia lakini umepata matokeo mazuri. Ndio Mourinho alikuwa anafanya. Unaona timu yake haichezi kwa kuvutia, lakini the team is playing according to mpango kazi na scoring goals, kama ni moja mbili, wanapaki basi, anakwenda mpaka anachukua ubingwa. Sasa kuna tafsiri nyingi. Timu haichezi vizuri, timu haifungi, timu inapoteza nafasi. Sasa kupoteza nafasi maana yake nini? Si ndio kucheza vibaya?
Kucheza vibaya.
Eh? Kama unapoteza nafasi ama unacheza vibaya. Wanasema scoring is an art, of course sawa, ni sanaa ya kufunga.
Sahihi.
Lakini kweli kuna nafasi nyingine mwenyewe tu unasema hata mimi nafunga, unasema sawa, japo ni ngumu, kifootball ni ngumu. Lakini ndio maana yake ucheze vizuri.
Sahihi.
Umeelewa? So matatizo ambayo nayaona ni heart ya kupigana kwenye nembo ya club. Yani bana, this is the club. Unajua that's the difference between Simba and Yanga kwenye,
Lakini wako wachezaji moja moja ambao wanaipambania ukiangalia uwanjani.
of course wapo ni style yao of play. Kwa mfano akicheza Kibu unamuona ni style yake ile, is a direct player. Mutale unamuona anakimbia kimbia hivyo, unaona hiyo ni style yake of play. Lakini sasa kuna ile kupigana kwenye heart, unasema huyu kama ni defender defender. Angalia anavyocheza hata ule Rushine De Reuck vizuri sana De Reuck. Unamuona anapambana mpaka mwisho. Yule kijana ni Wilson Nangu cheza vizuri sana. Lakini sasa je, vipi kuhusu wengine? At least unamuona na Shomari wakati ule acheza. Lakini je, ni wote? Unajua kwenye timu ya wachezaji 11, wachezaji nusu ya timu wakiwa hawajitumi, ikajituma nusu, timu imekufa hiyo. Timu imekufa hiyo. Kwa mara nyingi mimi naona Simba ambayo inacheza nusu ya timu inacheza vizuri, nusu inacheza vibaya. Yaani nusu ya timu inajituma, nusu ya timu haijitumi. Kwa hiyo huwezi kupata collectively, huwezi kupata chemistry ya timu, huwezi. Sawa? Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida nakuambia bado unahitaji kuwa na timu ambayo itakuwa inajituma. Unaona tofauti yake na Yanga?
Na Yanga.
Umeona?
Wachezaji.
Angalia ndani ya uwanja. Unajua Yanga unaona kupigana, wanapigania nembo ya Young Africans kwa nguvu. Angalia wale wachezaji wa Azam wanavyopigana kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Simba. Japo na wao wanapoteza kwenye baadhi ya mechi, unaweza hizi za kawaida anaweza akafaa vibaya mechi, lakini angalia kukutana kwenye mechi kubwa nini kinatokea. Sitaki kusema pia na wao labda wanafanya vizuri. Na wao kuna sehemu bado hawafanyi vizuri kwa wawakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa, lakini bado they are not doing well.
Simba hivi sasa Maestro haina kocha na pengine kwenye hiki kipindi ambacho ni cha mapumziko ni wazi kabisa Simba hapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya. Ni kocha wa aina gani ambaye anahitajika ndani ya kikosi cha Simba hivi sasa kwa kulingana na pressure ambayo inaendelea na timu?
Mimi niliwahi kuambia Simba na nimewahi kusema na hili bado nitasisitiza. Simba inahitaji mwalimu ambaye atakuja kuondoa ego za wale wachezaji. Si watukani wachezaji. Nielewe hapa. Kuondoa ego, unajua hata unaweza kuwa ndani na mwanao, mtoto wako.
Sahihi.
Unamwambia akifanya kitu, anafanya kitu taratibu, anafanya nini. Ile ni ego. Ule ni ujivuni.
Sahihi.
Bana fanya hichi, afanye mara moja, kimalizike, kiishi. Bana hapa tunataka tutumie nguvu. Nani asiyejua kama ule ni mchezo wa soka, ni mchezo wa nguvu?
Hakuna ambaye ajui.
Nani ajui ambaye unatakiwa upambane? So Simba need a coach ambaye anatakiwa kwenda kuondoa ego za wale wachezaji. Kuweka kwa kitu kimoja. Mwalimu akisema kitu, jamani, wewe uchezi unatakiwa upambane, upambane. Huwezi kupata nafasi kama upambani. Upambane. Kwa hiyo huyo ni mwalimu. Lakini the second ni mwalimu ambaye anajua climatism. Nchi yetu ikoje?
Nacho pia ni
Watu aina gani? Wachezaji aina gani? Tukoje? Tabia zetu, mentality, si unaona eh?
sahihi.
Unaona? Kujua. Lakini kingine afahamu zone hii ya East Africa kidogo, awe na ufahamu nayo. Afahamu hii ni zone ya East Africa. Lakini afahamu soka Afrika. Wako wengi Aifahamu soka Afrika. Kwa kifahamu climatism inayotuhusu, mentality za wachezaji wa Kitanzania, mentality za viongozi wa hizi club, kwa sababu nao ni tatizo, viongozi wa hivi vilabu, big problem.
Pia wanasababisha wao.
Na wana matatizo mengi tu, wana influence vitu vingi. Sawa, unajua walimu wanaokuja pia kusaidiwa, kupewa mawazo ni sawa, lakini not influence. Una influence bana, no, hai mbona fulani hachezi, mbona hivyo vitu vimepitwa na wakati, sio vya kwenye dunia ya kimaendeleo. Vinabaki bado viko kwetu. So mwalimu ambaye atajua issue ya climatism katika nchi, anajua zoni yetu inataka nini ya East Africa, anajua kidogo kuhusu mpira wa Tanzania, anajua football ya Afrika. Ukimleta unampa hata kwenye interview unamuuliza bana, wewe unajua nini kuhusu mpira wa nchi? Akwambie bana, mimi najua hizi Simba, najua Yanga, najua wachezaji wa Afrika, wachezaji wa zoni yetu unajua, akwambie wachezaji wa zoni yenu, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa kwenye, achana na zoni ya East Africa. Ukizicategorize hizi zone utapata Afrika Mashariki ina kwetu. We have our mentality kwenye football. Mentality ya mchezaji ambaye anatoka East Africa with mentality ya mchezaji ambaye anatoka West is two different things. Because we don't have those role models, the idols ambao huwa tunawajua sisi wachezaji wakubwa. Kwa mfano, Zambia has Kalusha Bwalya. Those days watu wakasema okay, Kalusha, Kalusha, watu wote wanataka kucheza wafikie level ya Kalusha. Katoka kaenda Mexico, sio kaenda Holland, Mexico wapi, kacheza na Romario, kacheza na kina nani, so watu wanataka. Sio? Go for Nigeria alikuwepo Stephen Keshi. Wachezaji wengi wa Kiafrika wamekwenda, walikuwa wanaishi kwa Stephen Keshi. That mentality ambayo inatakiwa hawa wanafuata kwa sababu kuna role models wao waliwahi kupita katika miaka ya nyuma. Cameroon wakina Roger Milla, kina nani, unaweza kuona mchezaji, kila mchezaji anataka. Cote d'Ivoire kina Abdoulaye Traore, wakati kina Traore, kina Abdoulaye Traore, kina Joel Tiei. Hawa kina Drogba walikuwa na iko siku, iko siku, kwa sababu they have their role models ambao walitangulia. Haya, East Africa, anja Tanzania, nani? Kwa hiyo ni baadhi ya mentality hizo, ni mentality zetu. Kwa hiyo huwezi kumweka sawa mwene mentality kule Senegal kwa ule Jole Bokande miaka hiyo, akaja Bokande kina Sadio Mane na wenyewe wakaanza okay, tuko na mtu aitwa Bokande marehemu. Kwa hiyo tunaangalia hao ni role models wa nchi. Bado utaulizwa Tanzania nani? Kwenye miaka karibuni tutasema Mbwana Ally Samatta is himself. Nani mwingine utamtaja?
Kidogo labda ipo
Hakuna mtu ambaye amepata mafanikio zaidi kwenye nchi kama Mbwana Samatta.
zaidi yake sahihi.
But it's the players wanakuwa wamemuona Samatta kama ni their role model. That's the question. Hizo mentality wanazo. Sawa? Ukiwa na youth programs una wachezaji 50, then believe me wanaweza kufaulu wachezaji watatu tu.
Sahihi. Maestro, hapo umeongea vizuri sana.
It's like marathon.
Simba kuna baadhi ya wachezaji mikataba inaisha, haswa ni Yerusha, namzungumzia namba 10 wao ambaye amefanya vizuri msimu Jean Charles Ahoua. Mkataba wake una kuelekea kutamatika. Pengine alichokifanya Simba wanapaswa kukaa naye chini kama ni mchezaji tegemezi ambaye anapaswa kuendelea naye dirisha ambayo inafuata.
Mimi ningemruhusu aende.
Ungemruhusu aende Jean Charles Ahoua? Hatoshi.
Mimi sisemi hatoshi, ila ningemruhusu aende. Ningetafuta mchezaji mwingine.
Kwamba Simba hapaswi tena kukaa naye chini kuongea naye.
What else atakuwa anahitaji? Kwa mfano, what else? Yes, he was good player in terms of numbers. Kwenye numbers sawa. And which team anazifunga? Sio?
Sahihi.
Mechi gani anafunga? Wewe utaniambia kuna mechi gani anafunga. There's big matches ambazo anatakiwa kufunga, unasema hizi ni mechi ambazo anafunga. Unasema hii mechi anafunga dhidi ya timu hizi mid table teams. Of course you can't say kama hizi jina kwamba hizi ni mid table teams linakuja. But kwenye level ambayo Simba wameset standard yao ni tofauti na hizo timu nyingine.
Sahihi.
Kwa hiyo haiwezi kuwa shida yeye kufunga mechi ya Simba na KMC, Mbeya City, haiwezi kuwa shida.
Mbeya City.
Sasa inakuja mechi sijui lao Stade Malien sijui nani, we need to see you. Nafanya. Me, I used to see him. He is number 10. Unamuona anza kama namba, huyu ni number 10.
Behind strike. But why most of the time unamuona kuja kuomba mpira chini kabisa huko? And who is he? Huwezi kubeba timu mabegani. He can't feint, hawezi kupiga chenga watu na nini. He's a player ambaye anaweza akapewa mpira akacontrol vizuri, akatoa pasi nzuri, akaona, akapewa nafasi ya kupiga, akapata awareness ya lango, akafunga kwa sababu anaweza alawa akapiga mpira. Sasa kwenye mechi nzima unapata mpira mingapi ya namna hiyo? You need a player ambaye kwa mfano he is a striker, he is number 10, he is whatever, anacheza mbele, anaweza akachukua mtu mmoja wawili, sio? Akishuka chini atachukua mtu mmoja, lakini sio anashuka chini bado anakwenda anachukua mpira, unapiga siku ya pasi, unapenda. Nadhani unamuona anavyocheza. Si umeelewa? So Simba kama Simba isha set standard hizo kubwa. Let me ask you, you have Emmanuel Okwi and you have Jean Charles Ahoua. Who are you going to take it? Umeelewa eh? You see Emmanuel Okwi can toka from wapi, akamchukua wa kwanza, akatoka, akapita mbio. Hivyo you need a player like that kwa sababu ya caliber ya timu ambayo yuko. So ukiniuliza nitakwambia ah, no. Ukiniuliza kwa sababu I'm sorry to say this. Lakini sema tu numbers mtasema kafunga magoli, mfungaji bora msimu uliopita. Yes. Timu zipi?
Kuchezea baadhi ya mechi, mfano Stellenbosch anashinda Zanzibar kule, ilikuwa mechi ya shirikisho.
Nyingine.
Kwenye mechi ambazo kubwa kubwa unazitafuta kwa moja moja sana.
Kwa hivyo. So why utafute? Okwi alikuwa anafunga kwenye Premier League, anafunga kwenye Champions League. Iko siku huko ilishafunga goli ilikuwa Simba na timu moja Algiers, Setif. Simba inafuzu kwenye hatua inayofuata. Tena Simba inafungwa 3-1. Goli moja linaipeleka Simba kwenye hatua inayofuata. Lakini Setif alafu Algiers. Away. Anachukua mpira pembeni, anaingia ndani, anatisha kama anapiga, watu wanampicha, anapiga, anapiga, anapiga bomba mita sio 40 huko. Goli. Referee akiangalia, hata kama umepewa sio pesa huwezi kukataa. So it's something like that, you need a player ambaye anaweza kubadilisha matokeo kwenye mazingira ya namna hiyo. So wachezaji wa namna hiyo, ndio maana nikakutajia wachezaji watatu mwanzoni. Mugalu, Boko, hata Kagere, pamoja na kwamba alikuwa hajui kupiga chenga na nini, kazi yake moja, lakini utamuona kwenye yale mazingira.
Lakini anajua
Alafu ni mechi gani kubwa zote wapi anafunga tu. You need in terms of nguvu, unaona anakaa na mpira. Ukimweka Mugalu, Simba imepata kadi mechi ya Simba na Al Ahly ina kadi moja nyekundu, lakini Ahly wanazuia kwa sababu ya nani? Mtu mmoja tu pale mbele. Mugalu anaweka mpira kifuani, watu wanakuja watatu hivyo. Kwa hiyo kuna style fulani, kuna aina fulani ya wachezaji ambao Simba ilikuwa imebahatika kuwapata, ambao katika siku za karibuni haijawapata.
Ni kipi wafanye kuelekea kwenye hili dirisha la usajili kwa ulivyoiangalia timu uwanjani?
Go back to the drawing board. Lazima arudi kwenye drawing board. Walifanya nini kupata kina Kagere, kina John Bocco, kina nani, kina Mugalu, kina Bwalya, kina nani?
Kina Bwalya, Kahata,
Umeona bana. Wale
tunawataka.
if you need a player like yule. Juzi wasema wamchukua kocha Pantev because of what? Gharama zilikuwa ndogo eh? Kwa sababu kocha ambaye hakuwa na gharama kubwa. Na wao wenyewe wanakiri kwamba hali ilikuwa mbaya, muda wa mwalimu kaondoka, club ilikuwa haikuwa na pesa ya kutosha na nini, kwa hiyo budget yake ilikuwa ndogo, so we choose to take Pantev. Lakini baadaye hapo unamlipa tena mishahara yako ya kumkatia mkataba wake, anaondoka zake. Sasa si sahihi. Kwa nini? The standard ambayo club imeset. Tumeset standard yetu imefika hapa, na hawa wanachama wa fans wa club, wa Simba Sports Club wanawaza, oh, si timu yetu, wanajua. Ukiwauliza sema si timu yetu imeset standard hii. Timu ya tano siwezi kwa ubora Afrika.
Na juzi waliweka mkutano hao wanachama kusema kwamba ili wanalopitia klabu yao si jambo la kawaida, kuna kitu. Wakaenda mbali kusema kwamba wanasoma Albadil na dua kisomo kulingana kwa yote ambaye anafanya kibaya kwenye klabu yao basi audhurike. Wanachama wenyewe wanajua kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye klabu yao.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo. Hilo siwezi kuzungumzia.
Sawa, Maestro, mimi natumai tumezungumza kwa upana sana kwenye hiki ambacho kinaendelea, lakini neno lako la mwisho kulingana na football ya Tanzania kinachoendelea, tuendelee kufunga mji.
Oh, development ya football inaanza from the scratch. Nashukuru mimi ni miongoni mwa watu ambao niko kwenye Kamati ya ufundi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mimi ni muumini sana wa basic, misingi. Misingi hii isiachiwe mamlaka tu ya mpira Tanzania Football Federation lao. Clubs zinatakiwa kufanya hivyo. Yanga wameanzisha, wanasema wana shule, lakini of course ni mwanzo. Na wao unajua kuwa na soccer school lazima uwe na infrastructure. Matatizo makubwa tuliokuwa nayo ni facilities, infrastructure, hizo ndo. Kwa hiyo mazingira ya kuweza kuwapata hawa vijana ni magumu. Kwa hiyo kama tunataka tufaulu, kwanza tutengeneze infrastructure. Federation imetengeneza Mnyanjani, Tanga na Kigamboni. Tunazihitaji zile nyingi. This time around we need it kwenye level ya clubs. Ukienda England, club ndizo zina wachezaji. FA haiko na wachezaji wengi ya nchi, lakini level ya club, nenda Southampton, ya Man City, si nani, kina Foden, si unaona hao? Nenda Man City utakuta basho za chungu mzima. Kina O'Reilly leo no, unakuja sasa asilimia kubwa kina Foden wametoka huko. Nenda Southampton, nadhani remember Southampton hiyo ilikuwa ni chuo cha wachezaji. So kwenye mazingira ya kawaida, the first thing ni kubuild infrastructure ambazo zitatutengenezea mazingira kupata hao wachezaji. Thank you Federation, tunazalisha walimu wengi wa kutosha, na tunataka wazalishe walimu ambao watakuwa na deal na grassroots soka kwa sababu ya vijana na nini, ni basic. Nikikuambia mfano wa timu nchi Morocco, wakati dunia nzima iko inajua ina introduce under 6. Kwa nini Morocco amefaulu sana barani Afrika? Is because infrastructure nyingi za kutosha, imekuwa ni japo wana mwenye mamlaka ya football ndiye mwenye mamlaka kwenye wizara ya sport. Nini amefanya? Kapambana kutengeneza infrastructure zipatikane za watu wengi, hizo infrastructure ambazo zitatengeneza mazingira ya kuwapata hao wachezaji bora. Hao wachezaji bora. Lakini huwezi kupata. Kwa hiyo Morocco wao waka introduce under 8. Dunia nzima ni under 6 kwa kiasi fulani, ili waendelee waende kucope na Europe. Jamani, wenzetu wana 6, basi hata tujaribu kutafuta kuanzia under 8. Sasa mchezaji wa Kitanzania ambaye anatafuta akiwa na miaka 16, 17, 15, kuanzia 15, 16, 17. 15 una miaka miwili tu kuwa nani? Kuingia kwenye competition period under 17. Lakini kuanzia kwenye age ya 6 ina maana una 10 years. 10 years kwenye kupata misingi sahihi. Then 17 ni competition period, 18 ni mtu anasaini contract. Do you understand? Kwa 10 years amepata kila kitu, ameshiba misingi bora kabisa ya soka ya kuturn kuwa professional. Huyu unaweza kumpeleka sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo hata unaweza kuwa na watu 50, katika hao watu 50 ukabahatika kupata watu 10. Unaelewa? Hao 10 ukibahatika watatoka nje, watakwenda kuja kusaidia national team. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza tupunguze hiyo age, baada ya kushusha age ya kupata hao wachezaji bora, baada ya hao wachezaji bora tukimaliza, baada ya infrastructure iende age hiyo tunashuka, hata kama tutaanzia miaka 10, 12, kiasi fulani tutakuwa tuna afadhali.
Sahihi.
Kama Morocco ameanzia 8 na wana mafanikio haya, vipi sisi hata tukianzia hata kwenye 10 tutatoka?
Na sisi sahihi.
Kwa hiyo tutoke hata 10, 12, unatuwatafute hao, tuwe nao hizi ligi ndogo za timu za chini. Kwanza nafurahi wamefuta ligi za under hizi za sio under 20, ni matatizo matupu.
Ibrahim Maestro, natumai tumezungumza kwa pana hapo, na nitakuomba muda mwingine tuendelee kupiga stori na tuvumilie vijana wako, tuendelee kutupokea.
Nashukuru, asante sana, karibu.
Shukrani sana.
Asante sana.